Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo nimeweza kuonana uso kwa uso na
Unaniona sana, sema leo tumekutana hapa kwenye shughuli.
nimekuona lini Bi Khadija, lini?
Ah, wewe unakuja mpaka kwangu, hunioni we? Au siku zote zile unakuwa macho huna?
Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante na we pia.
Leo umekuja Zanzibar special kabisa kwa ajili ya Maracha au ulikuwa na vitu vyako vingine?
Nimekuja kwa mambo mawili, nimekuja kwa Zuchu Homecoming na nimekuja kwangu kwa leo hasa kwa sababu ya hii ya Smile. Ili nimetangulia lakini siondoki tena mpaka siku ya Zuchu Homecoming. Kwa hiyo niko nyumbani.
Nimesikia hapo unazungumzia kuhusu ushirikiano baina ya wasanii wa Zanzibar, kwa sababu naona kama umeona muziki wao au unashindwa kuendelea kwa sababu kama hamna ushirikiano.
Ndiyo, muda mrefu ili jambo tulishalizungumza muda mrefu, niliwahi kuzungumza mimi na Smile na Kijukuu, lakini bahati nzuri alipozungumza naye kuja kupata hii Zuchu Homecoming akapata mawazo, alipopata ubalozi akapata mawazo hayo kama mawazo yangu mie.
Habari za saizi, assalamu alaikum. Kwa niaba ya lakini kutokana na muda tumepatia
Kwa hiyo akaanzisha hapa, alifanya semina katika pilika za Zuchu Homecoming, kulikuwa na semina ya wasanii hapa, akawaleta kina Salamu, akawaleta kina Fela, akawaleta na viongozi mbalimbali, wakaja kuwasomesha wasanii wa Zanzibar jinsi ya kujibrandi na jinsi ya kuweza kupata fedha kutokana na muziki wao na jinsi ya kuuza muziki wao.
tunawashukuru wote ambao tumepata upande wa lakini pia shukrani zidumu kwa kuwapa wote ambao washiriki kuja kuungana nasi. Tumekuja mbio zote ambazo zimefurahi wamesahau, lakini pia uchumi wetu
Tunashukuru na wengine wamepata manufaa kama Smile, naona leo kumbe lile jambo na yeye lilikuwa liko kichwani, amepata maendeleo zaidi. Kwa lakini niliwaambia tukishamaliza Zuchu Homecoming tufanye vikao vya pamoja. Mimi siku nyingi nilikuwa na mpango wa kuchukua tupate watu kule Dar es Salaam au kwenye maredio mbalimbali ambao tunakwenda tunawakabidhi nyimbo zetu za watu kutoka Zanzibar ili zipigwe kule. Kwa nini wa bara kule huko wanajulikana sana, nyimbo zao zinajulikana, Wazanzibari kule wasijulikane? Na vile vile wakipata muungano kutoka huku kwetu na kule, competition itakuwa kubwa. Unajua wenzetu wamefika mbali sana bara kuliko hapa, na wakati sisi mziki hasa umeanzia hapa kwetu kwa wataarabu na nini, tumeanzia sisi kuimba vitu kwa hivyo ndio ikaja wakaja nani, lakini sasa wenzetu kutokana na waliupa nafasi mziki na serikali imejitahidi hivyo kidogo kidogo, si sana, lakini wenyewe wasanii walijitilia nguvu mpaka wakafika pale walipofika. Kwa hiyo nilikuwa na mimi natamani nikiwepo kule bara nisikie waimbaji wa kwetu Zanzibar zikipigwa nyimbo zao kwenye maredio ya bara, natamani sana, na hicho kitu kinaniumiza sana. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo tunataka tuvifanye, na tuliwaambia watu wa Wasafi kina Fela kina nani wamekubali walikuwa kuna watu wa Clouds, watu wa radio, wa media wengi walikuwepo. Kwa hiyo wamekubali. Kwa hiyo nadhani pengine Mwenyezi Mungu anaweza ikawasaidia wasanii wetu wa hapa Zanzibar. Hapa Zanzibar kuna wasanii wazuri, kuna kina Sultani, kuna kina Baby J na wengi waimbaji wazuri, wana sauti nzuri, wanaweza kusimama pahali wakaimba na watu wakawapenda, lakini sasa hawana nguvu.
Zuchu Homecoming ni lini?
Tarehe 21.
Hiyo naona umewahi mapema.
Ya, huko kuna mambo mengi tunafanya mambo ya kuuza ticket, mambo ya kuhamasisha, matangazo. Kama mimi kuanzia kesho nitakuwa na ziara za kwenda kwenye maredio na TV kwa ajili ya kutangaza. Ingawa tumeshatangaza sana kule bara, inatangaza na tunatangaza.
Asante. Assalamu alaikum.
Tunahitaji watu pia wawe wengi, waje watuone Wazanzibari, maana wasanii wengi watakuwa msikoni Wazanzibari.
Naitwa Musa Kiwile, production manager kutokea ZTV.
Watu wa bara ni wawili watatu, lakini wenyewe wa hapa ndio wanaokuwa.
Tunatoa shukrani kwa niaba ya media zote kwa kile ambacho Ismail amekifanya.
Bi Khadija, bado uko Toti ama
Yeah, mimi bado niko Toti.
Naweza nikasema ametuheshimisha sisi kama wanahabari, lakini kwa umoja wetu kupitia vyombo vyetu ambavyo tunavifanyia kazi, tuna kila sababu ya kushika mkono huyu kijana na kuwashika wengine pia ambao wana uthubutu kama ambavyo Ismail the Genius amefanya.
Toti mimi unajua kwa nini nikawa bado niko Toti? Mimi ni mfanyakazi wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa karani mpiga chapa wa katibu wa vijana mkoa wa Mjini Magharibi hapa Zanzibar. Nikachukuliwa transfer kupelekwa bara, nikapelekwa kwenye kikundi cha Toti. Kwa hiyo pale mimi ni kazini kwangu na mafao yangu kwa taarifa yako.
Kwa milango iko wazi, artist yoyote yule ambaye anahitaji kufanya kitu na ZTV, tunamkaribisha anytime, na imani pia hata media
Usifikiri naimba bure, na mafao yangu pale nikimaliza leo nachukua kitu changu.
Hivi ni miaka mingapi uko pale?
nyingine zinatoa nafasi kama ambavyo sisi tumekuwa tukitoa.
Muda mrefu manake mimi nimeajiriwa 86 na miaka 8 nimefanya hapa Zanzibar, alafu ndo nikapelekwa Koti.
Asante.
Na hujawahi kuwa matoti?
Toti nilihama, lakini nikihama Toti sio kama nimehama Umoja Vijana, maana siku niliotoka Toti nilirudi kwenye kazi yangu ya karani mpiga chapa. Shafahamu? Baada ya pale bosi wangu akaniruhusu, nilipokwenda Muungano niliruhusiwa nikaenda Muungano, alafu baadaye nikarudi Toti, lakini siwezi kuacha kwa sababu hiyo ni kazi yangu.
Na pia mara nyingi sana unazungumziana kuhusu mambo ya stara, yaani hata kipindi ambacho ukiwa na mmeo ulisema kwamba wewe muda mwingi unatafuta stara na hata mtu akitokea unaitafuta ile stara na kuolewa unaolewa. Kwa nini kwa kipindi chote kwa hivi sasa nikaona hiyo swala umelikaa kimya, uko unazungumzia nini?
Unapotafuta stara, kwani unatafuta stara tu? Unatafuta na mtu wa kukaa naye kwa heshima, kwa nidhamu, na mkacheka mkafurahi. Nikajichukua tu gumu niliweke ndani la nini? La nini? La shida gani? Mimi nakula ninashiba, Mwenyezi Mungu kanipa nguvu, kanipa uwezo, naweza kufanya kazi nikala ninachotaka, nikavaa ninachotaka, nikalala ninapotaka kulala. Sasa nikalichukua tu jitu tu mradi kwa kupata stara? Hapana, lazima msikilizane, kuelewane, na Mwenyezi Mungu bado hajamleta. Akiwa yupo atakuja, kama hayupo basi mimi nishaolewa ndoa nini na shida gani?
Hauna shida mama. Tunamjuliaje Zuchu? Zuchu amekuwa ni msichana ambaye ana mafanikio sana kwenye muziki, lakini pia ameonyesha kabisa kwamba analeta fadhila nyingi kwa mama yake. Tunaona amekununulia gari, tunaona vitu vingi. Hebu tuelezee kwanza.
Zuchu amelelewa na single mama, unajua. Mimi nimemlea Zuchu nilikuwa mimi peke yangu mpaka pale alipofika. Unajua Zuchu kasoma wapi na wapi? Zuchu akasoma private school tupu. Kasoma boarding yule kamaliza, kaingia Coleta, katoka Coleta kaingia Lord Baden, katoka Lord Baden kaenda India. Miaka hii ukioni sikogusibai seni kwa wenzangu. Upo sikogusibai seni kwa wenzangu, unajua? Maana unachokipata unakiweka akiba. Mwisho wa mwezi unalipa ada, unalipa nyumba, akiumwa India unapeleka dola, sio pesa Tanzania. Kwa hiyo nimemsomesha mimi mwenyewe miaka 3, karudi baada ya kwenda amechukua diploma, kana kapata division 2 ya diploma ya India ya business. Baada ya hapo alikuwa akachukua degree China. Sasa mimi nataka kuimba, nikamwambia hewa yeah. Kwa hiyo ndio maana unaona anarudisha fadhila kwa mama, kwa sababu lakini kuzaa sio kupata. Unaweza kumhudumia mtoto ukahangaika naye, lakini akaja kapata nini? Kwa hiyo kuzaa sio kupata. Lakini mimi namshukuru Mungu nimepata, alhamdulillah. Mtoto wangu ananijali, japo mimi mwenyewe nina nguvu nafanya kazi, lakini naye anaongezea.
Mambo yanaenda sawa.
Yeah.
Na baada ya Zuchu kuanza kupata jina umaarufu, mambo mengi yakaibuka, kila mara sasa hivi watu wanakimbizana pale kwa Bi Khadija kutoa posa. Wewe ulishapokea posa yote ya Zuchu?
Kupokea kwa kuitaka posa sijaipokea kwa sababu mwenyewe hata iko leo.
Kwa nini labda ulianza kumuuliza mara na shida?
Bado anasema yeye bado kwanza ngoja asimame kwenye kazi yake, aone yuko imara, alafu baadaye mambo mengine tutafuta baadaye. Kwa na mimi siwezi kumlazimisha sababu haya mambo yanakwenda na yanapita.
Kweli. Na hapa uko Zanzibar, naamini kabisa babake Zuchu yuko hapa hapa, na kama hivyo unavyosema wewe msanii, na baba Zuchu tunajua ana tatizo sasa hivi anaumwa, labda umeshaenda kumtembelea?
Yeah. Yeah. Nani Zuchu babake alipoanza kuumwa, mimi nilimchukua nikampeleka kwa babake, na ndio uhusiano wa babake umeanza. Kwa hiyo ni wana uhusiano mzuri na babake mpaka sasa hivi. Na misaada nampelekea.
Wewe sasa, wewe yani uko hapa Zanzibar sasa hivi.
Mimi nakwenda tangu nimekuja jana, leo nimekuja leo. Jana kumtembelea, lakini kumtembelea muhimu lazima. Alikuja bara tukamshughulikia, tukahangaika kuna huku kwenye matibabu, karudi hapa. Sio sikumwacha. Yeye yule ni baba yake Zuchu, hata iweje, hata kama hajamhudumia, lakini mimi najua yeye ndio damu yake. Namjua baba yake ni yeye huyu mmoja, akipima DNA tena wala hana haja ya kupima DNA, sura zao peke yake. Zuchu na baba yake ni sura moja, DNA yao iko usoni. Kwa siwezi kumnanilia, na nimempeleka nikamtoa kwa baba yake, nikamwambia japo babako mwanangu hajakushughulikia, lakini twende, anaumwa. Wako vizuri sasa hivi, wanacheka, wanafurahi, na msaada anampelekea na anachotaka anamfanyia.
Zuchu alimposti babake kwa mara ya kwanza, akasema yani vitu vingi vimepita, nimeumia, nimelia. Inaonekana ndio mara ya kwanza anakutana na babake.
Hamna, alimuona wakati yuko mdogo, lakini yuko mdogo, Uthman alikuwa bado yuko Dar es Salaam. Tulipoachana yeye akaja zake Zanzibar. Kuanzia hapo alikuwa hajabu. Hata hujambo ile kumpigia simu alikuwa anapokea. Lakini si kitu. Wakasema hii dunia tunapita tu ndugu yangu.
Na kwa nini Bi Khadija uliamua baada ya Zuchu kupata umaarufu na jina ukaamua sasa kumrejesha kwa babake?
Hamna tabu. Riziki kule na wenziwe. Ikiwa kama watu wa nje, mwenye namwambia mwanangu akiwa nacho watu wa nje alikuwa wameona mahitaji awasaidie. Kwa nini asimsaidie damu yake? Msaidie. Wala sina neno mimi, nahitaji awasaidie watu, awasaidie mimi mzee wake, awasaidie na watu wengine wote ambao wanaona mahitaji.
Hivi baada ya Zuchu kuna wengine watoto wako wanaimba?
Baada ya Zuchu watoto wangu wote wanajua mimi waimbaji. Suma, lakini sasa hivi ameacha mambo kuimba muziki, anaimba kasida sasa hivi. Mohamed, unamwona mwimbaji hajapata tu, na unaona mwimbaji mzuri.
Yeah.
Hajapata mtu tu wa kumkamata kamata. Watoto wangu mimi wote ni waimbaji. Mpaka yule mjukuu wangu ni mwimbaji mzuri, lakini hapendi kuimba, hapendi kuimba.
Mtoto wa Omari.
Yeye ni mtu anapenda kazi kazi tu, anapenda mambo ya ndege na nini. Akishasoma ndege, nimemsomesha, akasoma private, kasoma ndege, kapata leseni ya ndege, na sasa hivi anachukua business huko kwenye diploma anachukua.
Bibi Khadija, nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante.
Wanangu, twendeni.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema na nilikuwa na muda mzuri wa kuzungumza mambo mawili na Bi Khadija Kopa.
Maraba. Nini? Amna. Wanangu twendeni.
Mmeweza kumsikia na ameweza kuzungumza vitu vingi sana.
Wapo wapo wale.
Mimi naomba nikushukuru kutoka hapa visiwani.
Popote.
Naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na kijana mtanashati Ajida. Tunaomba uendelee kutazama Global TV Online.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.